Kwa madhhabu salaf maana yake ni madhhabu ya masahaba, njia waliopita masahaba na wale waliofuata masahaba kwa sharti ya ihsan. Maneno ya Imamu Safarini nyinyi mnayafahamu, sina haja ya kuyasoma kwa sababu na sehemu kwenye target tutakuwa tufike. Kwa tukizungumzia fahamu salaf maana yake tutazungumzia fahamu, uelewa waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzielewa nususi, maandiko ya kisheria kutoka katika alkitab, kutoka katika as-sunna. Lakini fahamu salaf katika kuifahamu dini, huo ndio muradi wa fahamu salaf. Masahaba walifahamu Qur'ani, maneno ya Ibn Mas'ud yako wazi, anaeleza kwamba wao ilikuwa aya 10 wakisomeshwa hawazivuki mpaka wafanyeje, wazielewe muradi wake, kisha wazifanyie nini kazi. Kwa mwisho akasema tukawa sisi tunachukua elimu pamoja na nini, na amal. Mpaka Abdullah ibn Mas'ud akazungumza maneno sio ufahari, hakika lau kama namjua mtu anakijua kitabu cha Allah kuliko mimi, basi ningemfunga huyu mnyama wangu nikamtafuta nikamfuata. Kama yupo mtu anakijua kitabu cha Allah, ajua maana ya Qur'ani zaidi yangu, ningemfunga mnyama mkamfuata. Ulama wanasema maneno haya alikuwa hajifakharishi, anazungumza hakika. Masahabu walielewa Qur'an. Ndio maana hata alipokuja yule Myahudi mbele ya Umar akamwambia, nyinyi Waislamu mna aya, lau yangeliteremka kwetu hiyo aya, sisi Mayahudi tungeifanya siku ya ile iliyoteremka hiyo aya ni siku ya Eid. Umar akamuuliza aya gani? Akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Akaisoma Umar, hiyo aya sisi tunajua bwana, imeteremka siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku ya Arafa, tena jioni. Sisi tunajua kabisa muradi wake, mtume kasimama wapi, sisi tunajua. Masahaba waliifahamu dini vizuri, masahabu walifahamu aya zilizomo katika Qur'an, wakafahamu sunna na wakafanyia kazi yale walioyafahamu. Lakini masahaba walihamisha, wakairithisha fahamu hii ya kuifahamu dini kwa waliokuja baada yao. Anasema al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi katika al-Muwafaqat, anasema iltazama at-tabi'una ma'a as-sahabati, iltazama at-tabi'una ma'a as-sahabati siratahum ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta faqihu wanalu. Anasema walazimiana at-tabi'un pamoja na masahaba. At-tabi'un ni wale waliokuja baada ya mtume kufariki, wakakutana na masahaba wa bwana mtume hali ya kuwa ni waumini. Wale walazimiana pamoja na masahaba na sira na mwenendo wa masahaba ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam. Yani tabi'un walazimiana pamoja na masahaba, walazimiana na sira na mwenendo wa masahaba pamoja na mtume sallallahu. Umeelewa? Au nanyewe wasubiria ubwabwa? Walazimiana at-tabi'un ma'a as-sahabati sirata, walazimiana na siratahum, sira ya masahaba ma'a nabi sallallahu alayhi wasallam hatta faqihu. Hawa at-tabi'un kwa kulazimiana na masahaba na ule mwenendo wa masahaba pamoja na mtume, wakapata fiqhi kubwa sana ya dini. Wanalu dawrat al-kamal fi al-ulum ash-shar'iyya, Na wakapata ule ukamilifu, wakapata ukamilifu kabisa katika kuielewa katika ulumi za kisheria, wakachukua elimu za kisheria kwa ukamilifu. Kwa maneno kama haya Al-Imam Ibn al-Qayyim akasema hivi: walihadha, na kwa ajili hii, kana ma fahimahu sahaba, imekuwa sasa kile ambacho wamefahamu masahaba, watabiuna, na wale waliowafuata masahaba, watabiuhum, na wale waliokuja wakawafuata hao waliowafuata masahaba, min alqur'ani, katika Qur'ani, was sunna, na katika sunna, aula an yusara ilayhi mimma fahimahu man ba'dahu, kwa sababu watu waliketi wakaishi na masahaba hawa attabi'un, wakalazimiana na mwenendo wa masahaba waliouchukua kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, kile walichofahamu masahaba na wale waliofuata baada ya masahaba na wale waliofuata wale waliofuata masahaba, ambazo ni karne ngapi? Tatu. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora tatu. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, fahamu hii min al-Qur'ani was-sunna, fahamu walioifahamu Qur'ani na Sunna, au la an yusara ilayhi, ndio ifaayo zaidi, ndio bora kuendewa fahamu hiyo, ikategemewa fahamu hiyo, mimma fahimahu man ba'dahu, kuliko ile fahamu waliofahamu baada ya hawa. Yani fahamu waliofahamu dini, kuifahamu kitabu na sunna, waliofahamu waliokuja baada ya karne hizi tatu, fahamu yao haiwezi ikalinganishwa na fahamu ya hizi karne bora, na fahamu ya hizi karne bora tatu ndio yatakiwa iendewe kuliko fahamu yao. Maelewa maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim katika As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyya wal-Mu'attila, mjeledi wa pili ukurasa wa 509, yale ya mwanzo katika Al-Muwafaqat ukisoma mwanzoni katika mjeledi wa mwanzo ukurasa wa 95. Yategemea vitabu vingine na chapa nyingine zina tahqiqi ndefu, lakini maneno haya wameyazungumza ahlul ilm. Kwa hiyo ufahamu wa salaf, kuifahamu Qur'an, kuifahamu Sunna, ndio aula an yusara ilayhi kuliko ufahamu wa wengine. Na hizi mada ni ndefu kwa hakika, kufahamu al-usul al-kulliya fi din, kufahamu zile usuli al-kulliya za ujumla, utakuifahamu dini, usul wa furu', kufahamu nasi shar'i. Je, hii nasi ya kisheria fahamu yake na muradi wake ni nini? Lakini kadhalika zile ijtihad katika masala ambayo haikuja nasi sarihi, ijtihad katika masala ambayo hayakuja nasi ya kisheria ambayo iko wazi ikibainisha jambo hilo, masahaba au wale waliokuja baada yao kuna mambo waliyafanyia ijtihadi kwa sababu ya kutazama alkitabu wa sunna bimajmu'i nusus, na dhau inayopatikana katika kitabu na sunna, wa maqasid ash-sharia al-amma, wakafanya baadhi ya istinbatat, baadhi ya ijtihadat. Ijtihadi zao zatangulizwa kuliko ijtihadi za waliokuja baada yao. Kwa nini kuna umuhimu wa kurudi katika fahamu salaf? Kuna umuhimu mkubwa wa kurudi katika fahamu salaf kwa sababu ya salamatu masadirihim fi talaqi.
Reference yao au masdari yao ya kupokea dini imesalimika. As-salaf masadiri zao katika at-talaqi kuipokea dini ni alkitabu was-sunna. Tena masdari yao kama anavyosema al-Imamu al-Hafidh al-Lalakai, anasema fa akhadhu al-islama anhu mubasharatan wa shara'i'ahu mushahadatan wa ahkamahu muayanatan. Masahaba wao wamechukua Uislamu anhu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena mubashara, hakuwa na wasita. Masahaba walichukua ile Uislamu pure khalis kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu mubashara, wa shara'i'ahu, na wakazichukua sheria za Uislamu mushahadatan, hali ya kuwa wanazishuhudilia. Kama swala wanaiona, hija ya Bwana Mtume wanaiona, kama ni swala ya Idi wanamuona Mtume anaswali swala mushahadatan, washuhudia. Wa ahkamahu muayana, na wakazichukua ahkam mbalimbali za dini muayana, kwa kuona kwa macho, min ghairi wasita, pasi na wasita, pasi na mkati. Hakuna mtu aliyewakalia kati baina yao na Mtume katika kuichukua dini, kuichukua Uislamu. Tofauti na sisi. Sisi leo tuna wasita zaidi sio ngapi, toka leo ni karne 1400. Wao wanamuona Bwana Mtume sallam anaswali, Mtume anafunga, Mtume aoa, Mtume aozesha, aozesha mbele yao wako wanaona. Malaktuka ala ma ma'aka min alquran au bima ma'aka min alquran. Wanaona Mtume angalia avozesha. Very simple, wanaishuhudia ndoa. Mtu kaja tu asikilize ilmu kaondoka na mke. Laini shuhudia wako pale, tamko la alijabu walqabul wanalisikia. Hakuna wewe utakuwa shahidi wa upande wa mume, wewe shahidi upande wa mke. Walielewa. Sote hapa tuliopo tumeshuhudia. Ndio si masalafu tukiozeshana, kila atakayesikia alijabu walqabul huyo ni shahidi. So Sheikh Musa shahidi sasa upande wa mke nani hapa? Na nini wewe jisumbua, sumbua watu. Hawa watu wote msikitini si mashahidi ya? Mbona mna kazi nyinyi? Mbona mna tabu nyinyi? Mnajitesa kweli nyinyi. Yani masahaba waliishi na Bwana Mtume, ahkam za dini wakachukua mubashara, mushahadatan, muayana. Anasema min ghairi wasita wala safirin bainahum wa bainahu, wala hakuwa na safiri, safiri mbalozi, hakuwa na mjumbe aliokuwa wafikishia kwamba nenda kawaambie, alafu rudi kawaambie hivi, mubashara ila ghairi au ila akhirih min kalam al-Imam al-Hafidh al-Lalakai katika sharh usul i'tiqad ahli sunna wal jamaa, mujallad wa kwanza, ukisoma ukurasa wa 22 mpaka wa 23. Hili ni jambo la mwanzo tumesema. Kwa nini au umuhimu wa kurejea fahamu salaf? Jambo la mwanzo tumesema nini bwana ustadh? Salamatu masadirihim fi talaqi. Hawa hawakuingiliwa na falsafa, mambo ya logic. Wajua sasa logically, yani kilogic, hawakuwa na logic, hawakuwa na falsafa. Sababu philosophy is a search for truth, ambaye asili yake philosophy ni mapambano baina ya wale wanaoona waweza kufahamu mambo kupitia zile sensory organs ambazo ziko ngapi? Tano, mifumo ya fahamu. Kuna watu wanasema ili ufahamu vitu lazima utumie jicho, yani ima jicho, pua kwa kunusa, ulimi kuonja, kugusa, sijui kusikia. Mifumo mingapi ile? Mitano. Sasa likaibuka kundi wana falsafa wakasema no, unaweza kufika katika truth kwa kutumia akili tu. Ndio wakatuletea kizaazaa, ndio mambo ya logic hivi ilikwenda mantiki na hivi. Masahaba wakutana vitu hivi. Ndio maana hata yule mwanamke aliyokuja akamuuliza Aisha, kwa nini watu wameamrishwa kulipa funga au kuamrishwa kulipa nini swala, yani wakina mama wanapokuwa katika masikio yao? Alimuulizaje? Aharuriyatun anti, wewe watoka kwenye kile kijiji walichokaa makhawariji. Kwa nini alimuuliza hivi? Kwa sababu tayari watu walishavurugwa. Anamwambia tu hakadha ilikuwa yusibuna alhaid, sisi hatupata hedhi, tunaamrishwa tulipe funga, hatuamrishwi tulipe nini? Na hakumwambia chochote. Hivi hivi wakati wa bwana Mtume kuna habari ya kwamba logic, kwa nini sasa? Alimjibu tu kwanza, alimuuliza mwanamke akajitetea, lastu biharuriyatin walakinni as'alu, mimi sio haruria lakini nauliza. Mwambia haya basi, wakati wa bwana Mtume ilikuwa tupatwa na hedhi na Mtume atuambia tulipeni funga msilipe swala. Futa njia ende zako. Leo sasa hapa ile logic ya kwenda kubusu ile hajar al-aswad, yani mtu jiwe jeusi falibusu, logic yake nini Sheikh? Ushaingiliwa na falsafa, utatusumbua wewe. Sasa masahaba hawakutana na elimu hizo. Utatuuliza kila kitu. Sasa ile kuweka mkono hapa ndo nini? Mbona tusiweke hapa? Utatuuliza kila swali wewe, kwa sababu wewe unazitafuta illa katika ibada ambayo ni taabudia mahdha. Utafuta illa. Utatuambia mbona twarukuu sasa ile kusujudu, kwani tusujudu vile, kwani mikono tusiweke hapa? Utatuuliza mengi wewe, kwa sababu akili ishavurugwa. Mmesoma falsafa mashuleni na mavyuoni na mantiki zenu. Masahaba masdari yao ilikuwa ni mas'ala imesalimika. Jambo la pili, salamatu fitarihim lam tatalawath bi ayi shaiba min al-aqaid wal-wasawis wal-afkari ad-dakhila. Maumbile, ile umbile la masahaba, maumbile yao yalikuwa ni salama, hayakuchafuliwa na kichafuzi chochote cha kiakida katika akida au wasiwasi au afkari zilizoingizwa katika dini. Hebu tizama, binti anaulizwa na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aina Allah, yuko wapi Allah? Anasema fi sama. Man ana? Anta rasulullah. Tumesemaje? Atiqha fa innaha mu'mina. Hakuna sahaba aliulizwa sasa huko juu hiyo fi sama, hii fi hii ni dharfia. Yanatokea mtu, wewe utawashinda masahaba kwa lugha, wewe utajua Kiarabu kuliko masahaba. Nani sahaba aliuliza? Au Mtume sallallahu alimuuliza yule binti, hii fi hapa makusudi nini? Haya ndio yaliyomo kwa hawa masheikh. Alafu mtu akisema hivyo salla, ndio watu wamswalia Mtume, yani kaleta elimu kubwa, kumbe upumbavu tu. Watu walisalimika maumbile yao, waliichukua dini wakasalimika na aqaidi mbalimbali. Leo utasikia mtu Allah yuko popote. Kwa sababu ukisema sasa yuko juu utakuwa ushampa sehemu. Hayo maneno hayakuwemo kwa masahaba kabisa. Wao waliitakidi arrahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi sama am amintum man fi sama ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Wao walielewa Allah yuko juu basi. Sasa leo sasa kisema yuko juu, sasa tuwatangulize nyinyi. Sheikh watu mawaidha, alafu abu enda kula ugoro. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, salamatu manhajihim fi fahmi nusus, ni kusalimika manhaji yao na mwenendo wao katika kuzifahamu nusus. Wasuali amma ashkala alayhi, na kuuliza pale ambapo wametatizika. Masahaba walikuwa wanafahamu nusus mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walipotatizika walikuwa wanamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mifano iko mingi sana. Sababu ya nne, annahum ahrasu an-nas ala al-amal bima sami'uhu. Masahaba wao walikuwa wanapupa ya kufanyia kazi yale walioyasikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yumkinu al-amalu illa an fahmi wa ilmin wa diraya, na haiwezekani wao kufanyia kazi isipokuwa waliifahamu dini kwa fahamu na elimu na diraya, uelewa uliokuwa sahihi.
Tizameni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab analiambia jiwe, inni la a'lamu annaka hajar la tadhur wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasul Allah yuqabbiluka ma qabbaltuk. Mimi najua wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi, lakini kama sikule kumuona Bwana Mtume akubusu wewe jiwe, singelikubusu. Mtizameni Ali bin Abi Talib anasema lau kana dinu birra'i, ingelikuwa dini yapelekwa kwa rai, basi anasema mimi nilikuwa naona kufuta chini ya hofu ni bora kuliko kufuta nini juu yake, lakini mimi nimemuona Bwana Mtume yuwafuta nini juu yake. Basi watu walifahamu dini vizuri kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Bwana Mtume sallam ufahamu wao unatangulizwa, liannahum shahidu tanzil, wao walishuhudia wakati Qur'ani inateremka. Wa hadha awrathahum, na jambo hili likawapelekea wao wapate ziada ya mazida fahamu, ziada ya fahamu. Wala yusharikuhum fihi ghayruhum, na hakuna atakayeshirikiana na hili yoyote. Wale walioishi na Bwana Mtume sallam kwa shuhudia tanzil, wao ni alamu nas. Na haya tuliyasema jana katika khutba, maneno ya nani? Ya Abdullah ibn Abbas alipokwenda kwa nani? Kwa al-Khawarij. Aliwaambia mimi nimekuja natoka kwa wapi? Min indi ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fihim nazala al-Quran. Kwa wao ndo Qur'ani imefanyaje? Imeteremka. Wa hum a'lamu an-nas bitawilihi, na wao ndo wajuzi wanaojua Qur'ani kuliko nyinyi. Walaysa fikum minhum ahad, na huko kwenu katika wale masahaba wa Bwana Mtume hakuna yoyote, huko kwenu nyinyi hakuna sahaba. Masahaba ni a'lamu an-nas, lakini masahaba wa Bwana Mtume ndio a'lamu an-nas bilughati al-Qur'an al-Karim, ambao ndio lugha ya Kiarabu. Masahaba ni wajuzi wa lugha ya Kiarabu. Wao walikuwa ni Waarabu khullas, Waarabu pure kabisa. Walikuwa wanajua masala ya umum, walikuwa wanajua mambo hapa inapokuja nakira katika siyaq, walikuwa wanaelewa kabisa. Ndio maana kuna mambo masahaba yanatamkwa alafu yanaleta kama mushkil kwa wanamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokataza isikatwe miti katika haram, walimuomba Bwana Mtume illa al-idkhir. Kwa nini waliitamka? Kwa sababu walielewa vile Mtume lile katazo annayo, na pale pamekuja nakira inafidisha umum. Kwa Bwana Mtume turuhusu mti huu tutumia kwenye kuzikana zikana kwenye makaburi na kadha. Angalia, walielewa, walikuwa ni Waarabu wanaelewa lugha. Ndio maana wao hawakuhitajia nahau kuwekewa inna wa anna suna nini hapa wao hii hawakuhitajia kabisa, walielewa. Elewa. Wafikiri watu walisoma nahau, na watu walikuwa mtu akikosea ajua hapa umekosea. Sema hivi. Kuna mtu leo atajifanya ajua lugha kuliko masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atokeza anyoshe kidole au ajifanye kama anajikuna, au usinyoshe sana kama wajikuna, fanya hivi tutakuona wewe wajua lugha ya Kiarabu kuliko masahaba. Usidanganye watu mkawabaisha watu, mtu kama hivi si umesoma alfia au umesoma nini, hizo zote zimekuja hivyo vitabu wanaochuoni wametunga, wamefanya diwani za ilmu kuwasaidia sisi au wale wasiojua lugha na kawaidi wajue. Lakini hawa wa mwanzo hakukuwa na alfia wala hakukuwa na vitabu gani sijui huko Qatrun Nada, hakukuwepo huko. Mtu alikuwa akisimama atayatoa mashairi, ataishia na nuni, nuni ataishia na mim, mim. Watu walikuwa yani ile lugha ni ya asili, kama vile ukuta mzee wa Kiswahili anazungumza Kiswahili, kizungumzo tu mijitu inakuja nini mindoni, mbona tuharibia lugha wewe? Hajui masala ya kuoanisha, masala ya viambishi juu nafsi, kwamba Juma anakula. Ukisema tu Juma wanakula, watokapi wewe?
Wala hajasoma popote. Lakini wewe unaweza kujiona, unajua hapa pana kuoanisha sijui nafsi na nini, sijui hapa pana kiambishi awali, kiambishi hicho julisha sijui wakati. Watu wanaijua lugha ya Kiswahili, kuna watu sanifu kwa kuipokea tu kiasi, hawajasoma popote. Ndio hawa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na anasema al-Imam Suyuti, waqad wajadtu salafa, wale al-Imam Suyuti ambao wao wanamkubali sana. Nimesema haya tunaweka kiboro tutaposema yule aliyosema madhhabu salafi imeanza karne ya 4. Haya mengine sitaki tumalize utamu. Anasema waqad wajadtu salafa, al-Imam Suyuti anasema nimewakuta salaf kabla Shafi'i. Allahu almusta'an. Nimewakuta salaf kabla ya al-Imam Shafi'i. Yani al-Imam Suyuti anaeleza nimewakuta as-salaf, kwa maana sikuwakuta yani katika elimu wakati nasoma, nimewapata as-salaf kabla ash-Shafi'i, kabla ya al-Imam Shafi'i. Nimewapataje au nimewakuta vipi? Asharu, wameashiria ila ma ashara ilayhi, wameashiria kile alichokiashiria al-Imam ash-Shafi'i min anna sabab al-ibtida', kwamba sababu ya kuzusha, sababu ya uzushi na bid'a katika dini, aljahalu bilisani al-arabi, ni ujinga wa watu kuijua lugha ya nini, ya Kiarabu. Yani hawa unaweza kuona kama unajitamba, lakini ukisoma vizuri Allah kuwafikisha, hawa hawana lugha wanaoijua. Babaisha watu tu, mtu akishikashika vijikanuni viwili takubabaisha watu. Na ndio sababu ya kuzushi uliotokea kuto kuijua lugha ya Kiarabu vizuri. Anasema au imekuja katika Mahasini Ta'wil ya Al-Qasimi, thumma inna al-lughata allati yanbaghi an tuadda, kisha lugha ambayo yatakiwa izingatiwe, marja, kwamba ndiyo marejeo fi tafsiri al-Quran wa fahmi nususihi, katika kuijua Quran na kuzifahamu nusus, hiya al-lughatu allati kanat mutadawilatan, ni ile lugha ambayo ilikuwa ni mutadawila fi asri tanzil, ile lugha ambayo ilikuwa yapatikana katika wakati ya teremka Qur'ani, ndiyo lugha hiyo yatakiwa izingatiwe kuwa ndio marejeo, lugha ya Kiarabu ile wakati wa tanzil, duna iltifat, pasi na kugeukia ila lughati alhaditha, katika lugha zilizozuka. Mfano Allah anasema wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Sasa makruhu ni nini? Kuna istilahi hadith kwa makruhu ni ile ambalo atakayelitenda hapati dhambi, lakini akiliacha hapata nini? Thawabu. Kwa ukisoma makruha zimekuja ngapi katika Qur'an? Makruhu hapa imetajwa kufru, imetajwa isyan, imetajwa fusu. Sasa ukiichukua hii makruhu kwa maana hii ya hadithi iliyozuka, utatafsiri vipi? Ndio utaona salafu akisema jambo hili ni makruhu. Leo kuna mtu hapa kasema makruhu sio haramu. Kwa makruhu maana ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi. Sio lugha hiyo, istilahi hizo zilizozuka bwana. Salafu walikuwa wana lugha walikuwa wakiitumia. Ile lugha ambayo ni mutadawila wakati ule wa tanzili, ndio lugha yatakiwa iwe ndio lugha rejea katika kufahamu nini Qur'an na nusus. Si mtu babaishi hapo eti fa inna kulla muhdathatin bid'atun. Hapa imekuja taanithi. Sasa taanithi ni akhas. Nachezea watu wewe, unachezea watu. Nani aliokutangulia maneno haya? Au vigogo wanaume walikuwa wanaijua lugha, nani aliokutangulia? Alafu maana yake kila muannath ni akhas, ndio. Kwa neno alhasana limekuja mara ngapi katika Qur'an? Na ni muannath. Alhasanatu imekuja mara ngapi? As-sayyi'atu ndio akhas, kwa kuna hasana zingi.
Alafu anasema sasa hii maulidi ni mudhakkari, maulidi itaingiaje? Kwa kwenye alhasana na saumu aingie, sababu saumu ni mudhakkari tamko. Usichezee watu, acheni ujinga. Sio wajinga. Kuna mambo huwezi kabisa kudadavua. Kama ni asayya kwa vile ni muannath ni akhas, kwa dhambi ambayo imekuja kwa jina la mudhakkar haingii. Kwa qatlu nafsi ni mudhakkar haingii katika asayya kwa sababu ni muannath. Nacheza na watu kwa vile mnakaa hamtaki kusoma. Alafu nyewe ndio mmesoma sana, ndio ufahamu wenu, riziki yenu kubwa sana. Zungumza ujinga. Nani alikutangulia? Lugha ambayo itakiwa ijaliwe au ifanywe ndio marejeo ni ile lugha ya Kiarabu mutadawila bai wakati wa nini? Wa tanzil. Tuletee salafi mmoja alozungumza hadithi hiyo akajifanya hapa pana tanwini, hapa pana nani, hapa pana tau. Tuletee sahaba mmoja au tabi'i mmoja. Leo mwabaisha baisha watu kujifanya mmesoma soma lugha sana, mwadanganya watu, muendelee na mambo yenu ya kuwatapeli watu.